Sijawahi hata kuja Nairobi hata siku moja. Toa mgonjwa wangu niende naye.
Ni taarifa iliyowagusa wengi na hata kuangaziwa katika kongamano la afya katika Ikulu ya Nairobi kuhusu hali duni ya afya nchini, masikitiko ya hali ilivyo katika hospitali kuu ya kitaifa kwa wagonjwa wanaotafuta matibabu ya saratani.
Na angalia mahali nalala hapa, angalia pale panaandikwa hatari, pasio pazuri, inaweza tokea kitu chochote, kwa sababu hujui ni nini hiyo imefanya iandikwe hatari, si unaona? Na sasa umelala, ikiwa ni moto imetokea, utachomekea hapa.
Haya yote yakijiri hata baada ya serikali kuahidi kuboresha matibabu ya wagonjwa saratani katika mpango wa kukodisha mashine za kutoa matibabu ya saratani mwaka jana kwa shilingi bilioni 38.
This issue of cancer, which mainly should be treated as an outpatient, both chemotherapy and radiation therapy. The problem we face is people come from far, they stay in our institution, and I want to state categorically as institutions of government, we cannot chase people away from our institutions, whether they sleep in the corridor or somewhere. They come from far and they must stay in the security area or in the comfort, with a little discomfort of our institution.
Hata hivyo, serikali kupitia katibu wa Wizara ya Afya Daktari Nicholas Muraguri imesema kwamba mpango wa kuweka mashine mbili za radiotherapy umeratibiwa mwaka ujao mwezi Juni na gharama yake katika awamu ya kwanza ni shilingi bilioni 4.5.
Hivi vituo viwili zitaanza kazi kuanzia Julai mwaka ujao. Wakati huo huo, hizo vituo mbili zitakuwa zimeanza mafunzo madaktari spesheli ambao watakuwa wanahusika na haya masuala ya saratani.
Serikali ikimulikwa kwa kuchelewesha mradi wa kuweka mashine hizo katika kila hospitali kuu kwenye kaunti zote 45.
Tukiendelea hapo, tutaanzisha baada ya miaka mitatu hivi tutakuwa tumeanzisha pia vituo vingine nne ambazo zitakuwa katika sehemu mbalimbali na zitakuwa zinahakikisha kwamba watu wakusanyi wote katika Kenyatta ama Moi Referral Hospital. Tungependa huduma za saratani zipatikane katika mashinani.
Lakini licha ya kukumbwa na maswali mengi, Waziri wa Afya Cleopa Mailu hakusita kuelezea hatua ambazo sekta imepiga katika kipindi cha miaka mitatu.
As far as TB is concerned, we as a country have surpassed the WHO standard of 75%, which means that is good progress, and we have averted close to 40,000 deaths, reduced the number of infections from 120,000 cases to 80,000 cases, and we want to reduce this number further.
Sekta ya afya imekuwa ikikumbwa na changamoto si haba baada ya kugatuliwa, kuanzia migomo ya wauguzi wanaolalamika kuhusu mazingira duni ya kazi, mishahara na mara nyingi wakidai marupurupu yao. Kongamano hilo la sekta ya afya ni la tano kufanyika katika misururu ya mikutano ya kujadili mwelekeo wa wizara za serikali na ni vipi zitaimarishwa ili kuwapa Wakenya huduma bora. Nasteha Mohamed, Citizen Nipashe.